Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna vita nzito sana ya maneno ambayo imeweza kuibuka kati ya Nicole Joyberry pamoja na Mange Kimambi. Nicole Joyberry pamoja na Mange Kimambi. Sasa ni kwamba Mange Kimambi kupitia akaunti yake kupitia app yake huko aliweza kuposti kama tunavyofahamu umbea kuhusiana na Nicole Joyberry, kitu ambacho Nicole kimemkwaza, kimemchukiza, so akaja kumlipua Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram, kitu ambacho kimemfanya Mange Kimambi achukie kweli kweli. Unajua tena Mange Kimambi akiposti kitu kuhusu mtu fulani alafu yule mtu fulani aka crush au akamvaa Mange Kimambi, basi Mange Kimambi waga analipuka balaa. Ndio kitu sasa ambacho kimetokea. Sasa Nicole ndo alianza baada ya Mange Kimambi sasa kuwa ameposti umbea kuhusu Nicole huko kwenye app yake, Nicole akaja akamposti hapa Mange Kimambi na kusema kwamba kwako Mange Kimambi ajuza mwenye magonjwa ya akili. Mange Kimambi kakizee uliyeishiwa umbea, koma, tafuta therapist. Mange Kimambi sasa hivi ukiposti mtu hata jua hadi baada ya mwezi, na ubuyu wenyewe hata haushtui. Ningekutumia video je, si ungepeleka Pornhub useme ni agenti wangu ulipwe, maana ni balaa. So Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba ameposti huko video chafu ya Nicole akiwa sijui na mpenzi wake. Sasa hapa naona ameposti picha ya Nicole akiwa na mpenzi wake. Sasa Nicole anasema ningekutumia video je, si ungepeleka Pornhub useme ni agenti wangu ili ulipwe, maana ni balaa. Anasema yani ukiambiwa Mange Kimambi kakuposti unafyonza kama wiki hivi ndo unauliza huyu ajuza kalio kama kipeke cha ubuyu kasemaje huko? Hakuna soko la umbea tena. That era is gone. Anasema hapo unazidi kubaki mifupa, sababu unawaza pesa za apu zilipoishia ghafla hujui. Apu ambayo haikuwa yako to begin with. Unanikumbusha mheshimiwa aliyekuja kwangu na wazo la app. Yeye anakuwa mmiliki wa kweli, mimi napewa 40%. What a crazy idea. Kwa sasa US Taxi anasema zimekumaliza wewe na mbabu wako ukajaribu TikTok. Anasema kwamba lakini mambo yakaenda tie. Anasema kwamba unajaribu IG subscriptions zikupe hata vijisenti vya kununulia dawa za akili ila wapi. Uligusa moto ukaungua kama mkaa wa togwa. Anasema kwamba sasa hivi umebakia na hormonal imbalances, stress. Unanianza mimi na shepu yangu eti ilibidi niwe kama wewe na wapumbavu wenzio. Anasema kwamba I opened visual eyes to all these girls, kuwa na uwezo wa kuamka na kusema leo sijapenda pua yangu na kuibadilisha, sio mchezo mchezo. Anasema nina kibali ukiona hivyo eti shape ya Nicole haita ruhusu mwanaume aniweke ndani. Of course mimi sio wa kawaida kawaida tu, kila mtu awe na uwezo wa kunimiliki, ndio maana nalala na mkubwa wa Afrika. Ni nani huyo? Niko na mikwara. Anasema nani kasema natamani kuwekwa ndani mimi, hata miaka 33 sijafika. Dreams zangu haziruhusu mimi kuolewa na just a man, ili mradi nionekane nimeolewa, kama baadhi ya wanawake ambao we mwenyewe ni shahidi ukenge wanaofanyiwa na waume zao, all in all in the name of nimeolewa. Nikukumbushe tu 80% ya pesa, trips, viwanja na luxury shopping zangu zote zinakuwaga funded na watu ambao wameoa. Anasema picture perfect woman who jamani, anasema kwamba mimi sio kama wewe Kilaza. Anasema tena wengi wao hawajawahi hata kuniona kwamba ana kwa ana na kusikia nina utamu kiasi gani. Anasema DM zangu zimejaa wanaume za watu ninaowajua na nisiowajua. Anasema rate ya divorce ni kubwa mno na wanandoa wengi hawana furaha kama mimi ambaye sijawahi kuolewa na sitaki. Anasema kwamba wewe Kimavi, endelea kujitibia, achana na mimi, nimekuwa Mswahili siku hizi, hatari kweli kweli, nitakuchamba Kizungu, Kifaransa, Kihehe na Kipare, wewe na chawa zako wote. So huyo ni mwanadada Nicole Jobeli. Ameweza kumiminikia kweli kweli Mange Kimambi. Komenti za watu hapa yakasema kwamba nilijua tu huwezi kumwacha salama. Nicole akasema roho yangu ni ndogo mimi, nikisikia tu dakika ni moja unataka nife na dukuduku for what? Kwa sababu kwamba ukifika kwenye kuchamba Kihehe nishtue, nikuletee ulanzi huo unashushia. Nicole Jobeli akaja akasema kwamba nyie dada Nyunguse B anasema ulasi wa mama Mduda unanogaga na umbea. Sasa kwamba uhalisia mkiwekwa hapa tuwachague kwa kura, Mange Kimambi atashinda. Amekuzidi kila kitu. Nicole akaja akasema we naye sura kaa kalio kanizidi nini pale wigi la utosi. Yakasema kwamba sikushauri utakuja kulia. Mange ni mafia yule, ana siri za watu shauri yako. Nicole akaja akasema sina siri, maisha yangu yako open sana na sijawahi kuwa na sababu ya kuwa na siri maishani. Anasema kwamba muogope wewe, mimi kichwa cha panzi.